Eric Omondi public figure, and then there is Eric Omondi my spouse and Baba Kaila. They are two different people. Mm. Ukileta Kaila hapa ndio utajua Eric Omondi.
And looking at Eric,
The other side.
looking at Eric Omondi, hebu tuambie tu ni nani mwenye alikatia mwingine kwanza?
Yeye ndio alinikatia.
Eh.
Ulimkubali after how long?
Ah, after? Ilikuwa after tuseme.
Uliingia tu box immediately.
Hapana. Tulikuwa tuna shoot clip.
Hapana, ilikuwa kama tulikuwa tuna shoot na yeye.
Eh.
Eh.
That's how we met. But the reason nilimlike the most ni juu nilikuwa na viatu zinanifinya, akanipea zake akaachwa hivyo.
Ah, ah, na ukatosha.
Yes.
Eh? Eh, alikuwa na nini? Alikuwa na slippers, mi nilikuwa na sneakers zilikuwa zinanifinya. So nikatoa, akanitoa akanipea zake. Akatembea mguu tupu.
That's why you loved him.
No, that's why I liked him. Then I grew to love him.
Uh-huh.
Yes.
And of course kuna watu wanasema kwamba if you are a lady you must get a wealthy man, mtu ambaye ako na moti. Would you advise women to look at such when looking for a man?
I believe that women should look for responsible and hardworking men. Yes, si lazima akuwe amefika, hata afika tu. As long as unamsupport na as long as pia yeye anajituma. Mm.
Lynn ushinda amesmile every time. Huwa mnakosana?
Mimi vibaya sana.
Huwa mnakosania nini kikubwa?
Ha?
Leo tumewapata mkiwa pamoja. Je, ni ngumu sana kupata wakiwa wote.
Babe.
Ha?
Sema usi.
Eh?
Leo tuambie.
Ni mimi.
Alright.
Mimi mwenye na smile, I'm the problem.
Walai. So how do you handle kama maybe iseme Lynn amekukosea, what do you do?
Mimi nanyamaza tu.
Eh.
Mm. Nanyamaza tu.
Mgombanisha?
Nishamgombanisha once or twice, but mu nyamaza. Juu mujua okay, after 45 minutes, 30 minutes, 1 hour, 2 hours atakuwa ametulia ama nitakuwa nimetulia. Mm.
And Lynn, people tend to believe that mtoi akikuja love hupungua, inaenda kwa mtoi sana. And najua Eric anapenda Kaila sana. Hiyo mapenzi kwako imepungua?
Mm. Actually kwetu ime increase, si ndio babe?
Yeah.
Eh, tume bond more, tuna have more meaningful communications, tuna understandiana more. Alafu tuko na Kaila. Kuna kitu Kaila hufanya. Ndio maana nimekwambia ukileta Kaila hapa utamuona. Mm.
And hii ni swali ambayo watu wangependa kujua. You have been a couple for a while. Would you plan maybe kuweka sasa mapenzi yenu zaidi kwenye mitandao like other couples, vitu kama hizo, ama that's something yenye mnataka kufanya in the near future?